Habari, jina langu ni Esther Karen Mngodo. Karibu katika MCL Talk, na leo niko na dada Florence Majani, ni mshindi wa tuzo za umahiri wa habari mwaka 2016 kama mshindi wa jumla. Florence ni mhariri wa habari msaidizi katika gazeti la Mwananchi. Hongera sana Florence.
Asante sana.
Kwanza mniambie ulijisikiaje?
Mara baada ya kutajwa.
Ndio.
Baada ya kutajwa nilikuwa nafikiri kwanza sikuamini, lakini pia nilikuwa na furaha iliyopitiliza. Unajua wakati mwingine nilikuwaga sijawahi kufahamu machozi ya furaha, lakini ndio juzi niliyaona. Sijawahi kulia kwa furaha, mara nyingi huwa nalia kwa huzuni, lakini juzi nililia kwa furaha sana. Ilikuwa ni furaha.
Na hii sio mara yako ya kwanza kushinda katika tuzo hizi za umahiri wa habari, lakini ni mara yako ya kwanza kushinda kama mshindi wa jumla.
Ni kweli. Ni kweli.
Labda uniambie kwa kifupi safari yako kama mwandishi wa habari mpaka hatua hii.
Nimeajiriwa kama baada ya kumaliza chuo kikuu, niliomba kazi, nikaanza kazi kama correspondent, yani tu unalipwa kwa habari unayoandika mwaka 2010. Nikaendelea na kazi, bahati nzuri nikafanyiwa interview mwaka 2011, nikachaguliwa kwenda kusoma kozi maalum Nairobi inaitwa Media Lab. Na nikasoma kule kwa mwaka mzima. Baada ya kurudi nikaendelea na kazi hapa Mwananchi, nikaajiriwa. Nilivyoajiriwa kwa nikaendelea kupambana kuandika na nini na kila kitu, lakini kuna story niliyoiandika mwaka ule ule 2010 mwishoni, baada tu ya nikiwa nimeanza kazi muda mfupi.
Ndio.
Ilikuwa inahusu mama mmoja anaitwa, mama mmoja ni mlemavu wa akili, lakini kumbe baadaye tukaja katika ile habari wakati tunaifuatilia tukagundua kwamba yule mama alikuwa ni kiongozi mkubwa, injinia wa shirika kubwa hapa nchini. Kwa hiyo tukamfanyia ile kazi, tukafanya utafiti wa hali ya juu kwenye familia yake, historia yake na chanzo cha yeye kupata ugonjwa wa akili, kwa sababu licha sasa ya kwamba alikuwa ni msomi mwenye degree 2 na ni mkurugenzi wa shirika kubwa hapa nchini, lakini sasa hivi ni mgonjwa wa akili, yuko tu pale barabarani.
Ndio.
Kwa hiyo ile tuzo ilishinda kwenye kipengele cha masuala ya jinsia mwaka 2011. Sasa story ni ya mwaka 2010, lakini mwaka 2011 ikashinda. Ndio tuzo yangu ya kwanza. Baada ya hapo nikaendelea kuandika nikiwa na focus, kwa maana nataka kuona kazi yangu iko recognized. Kwa hiyo na focus, naandika kazi ambazo nataka naandika kazi nzuri.
Yeah.
Sio tu nataka story itoke niwe na byline kwamba Florence kaandika for the sake of byline, lakini nilikuwa najitahidi kuandika kazi nzuri. Yeah.
Okay. Na sijui katika safari yako labda kuna watu ambao walikupa motisha, watu ambao unawaangalia, unatamani kuwa kama wao, au pengine hata kuna watu ambao karibu na wewe, hata familia ambao walikusaidia ukajikuta umeingia katika kazi ya uandishi wa habari. Labda utuambie kwa kifupi.
Yeah. Katika safari yangu mpaka nimefika hapa nilipo leo, watu walioanza kunipa ari na nguvu zaidi ya kufanya haya ninayoyafanya ama kufikia hapa nilipo, kwanza ni mama yangu na baba yangu. Sijui nisemeje. Walikuwa wananipa nguvu sana ya kusoma. Walikuwa wananinunulia vitabu vingi sana. Storybooks nimeanza kuzisoma niko darasa la pili. Mimi nasoma riwaya kama riwaya za Kiswahili niko darasa la pili. Nimesoma shule za kawaida za Kanumba, za kawaida kabisa, lakini nilikuwa nanunuliwa vitabu vya Kiingereza nyumbani na nilikuwa nanunuliwa pia riwaya. Naomba kabisa, napeleka maombi kwamba mama, nataka uninunulie kitabu cha hadithi. Nasoma. Yaani huwezi kuamini nilikuwa mtoto wa miaka 8 hivi, lakini nanunuliwa riwaya, naisoma riwaya ya labda ya kurasa 300 naisoma. Sasa ubaya wake ni kwa wakati mwingine darasani nachukua naweka hapo kwenye sketi, mwalimu anafundisha, alafu naanza simsikilizi mwalimu, nasoma riwaya. Kwa hiyo nafikiri vile vitu wazazi wangu walivyonifundisha kupenda kusoma sana, nafikiri nadhani na uhakika vimenisaidia kuwa mwandishi mzuri niliye ambaye niko hivi sasa.
Florence, na wewe ni mwanamke wa kwanza kushinda hii tuzo ya jumla. Sijui unajisikiaje juu ya hilo?
Kwanza namshukuru Mungu sana. Lakini Ni mwanamke wa kwanza sawa, lakini wakati mwingine naona tusiwe tunaweka hii mwanamke mwanamume. Nafikiri mimi ni Florence, nimeshinda tuzo. Kuna haya masuala ya ajenda kwamba ni mwanamke wa kwanza ni mazuri sawa, lakini nafikiri umefika wakati wanawake isiwe kwamba mwanamke ndo amefanya, mwanamume ndo kanini, iwe tu kwamba mwandishi mzuri, kwa sababu unachohitaji usiwe mwanamke au mwanamume, bali mwandishi mzuri. Mwandishi iwe neno moja linalowakilisha jinsia zote. Mwandishi anayefanya kazi yake vizuri bila kujali jinsia yake, bila kujali history na ugumu gani, bila kujali nitakutana na vikwazo gani. Una focus, uvumilivu wa hali ya juu, kuvumilia riski, kwa sababu unapoandika habari za uchunguzi wakati mwingine unajiweka katika hatari kubwa. Lakini kudea, kujaribu, unahitaji kujaribu, unajaribu kila kitu mpaka watu wengine wanakushangaa, hivi wewe unasafirije na malori? Wengine wanakuambia na matusi huko basi, lakini ndio uandishi wa habari. Na so long as unapenda kazi yako, if you love it, unaifanya kwa mapenzi makubwa.
Pamoja na hayo, mimi nadhani pia bado kama mwanamke na kama mwandishi wa habari, niliposikia kwamba ni mwanamke ameshinda, yani unajisikia fahari. Kwa hiyo tunakufurahia Florence.
Nashukuru, nashukuru sana.
Tunakufurahia sana.
Sawa, nashukuru na kwa sababu ni mwanamke wa kwanza katika tangu hizi tuzo za EJAT zianze miaka mingi iliyopita. Yeah, nafikiri ni jambo zuri sana.
Sasa kwa kumalizia, labda nikuulize, ni vitu gani vitano ambavyo kuhusu Florence ambavyo watu wanaotuangalia hawavifahamu?
Kwanza kabisa napenda watu wajue kwamba napenda sana kusoma kitabu kimoja, nimekirudia mara kadhaa, sikichoki, cha mwandishi anaitwa Sidney Sheldon, kinaitwa Nothing Lasts Forever, hakuna kitakachodumu milele. Ehe, nakipenda sana hicho kitabu. Lakini pia napenda chakula wali na maharage hata kila siku. Alafu watu hawajui kwamba nilipomaliza kidato cha sita, kutokana na ugumu wa maisha, niliwahi kwenda kuomba kazi, lakini nikafanyiwa interview ya kwanza ya hesabu, mtihani wa hesabu. Sikuelewa ile kazi ilikuwa nini, kwa sababu niliona kwenye gazeti na mimi ni maisha magumu nyumbani na nini, nasubiri kwenda chuo kikuu ile. Sasa mtihani interview ya kwanza hesabu zilikuwa hesabu 46. Naangaliwa kwa muda, mnapewa dakika 15 mmalize hesabu 46. Nikapita. Interview ya pili ikawa kufanya nini? Ikawa ni kushika vitu fulani hivi kama vichips hivi. Sasa mimi sikuwa naelewa vile vichips ni vya nini. Kwa hiyo tukawa tunafundishwa kwamba namna ya kushika chips 10. Yaani ni kama vijitu kama viela hivi lakini vya plastiki.
Okay.
Mwisho wa siku nikapita kwenye interview, lakini naambiwa kwamba ni kazi ya kasino.
Du.
Kwa hiyo ikaishia hapo, lakini kwa kweli nilikuwa nishapata moyo kwamba nimepita interview ya kwanza, nishapita interview ya pili.
Okay.
Sasa naambiwa kwamba nitapelekwa kwenye hoteli moja kubwa kufanya kazi ya interview, kufanya kazi ya kasino.
Ndio. Florence, kwani kuna shida yote kufanya kazi kasino? Mbona ulishtuka sana?
Hapana, sio kitu kibaya, lakini mimi sikuwahi kutarajia kufanya kazi kwenye kasino kwa kweli. Yaani sikuwahi kutarajia. Sio kitu kibaya, ni kazi ambayo watu wanaifanya inawaingizia fedha, lakini mimi kwa kweli hapana, sikuwahi kutegemea kufanya kazi huko.
No.
Jambo la tatu ni kwamba mimi napenda sana watoto. Sana sana sana. Yaani I can do everything for kids. Yaani natamani ni kila mara nicheze nao watoto wa marafiki zangu mara zote. Nikisafiri nje ya nchi au nikitoka sehemu yoyote, jambo la kwanza nikijua rafiki yangu ana mtoto, nitamnunulia nguo. Sitamnunulia rafiki yangu zawadi, nitamnunulia mtoto wake zawadi kwa sababu napenda sana.
Hela tano.
Kitu cha tano ambacho watu hawafahamu kuhusu mimi ni muoga. Wanasema phobia. Ni muoga sana wa vitu virefu. Yaani kwa mfano nikiwa kwenye gorofa hivi nikitazama chini, yani naweza aidha nitapike ama nipate uoga wa ajabu au nisikie kizunguzungu cha ghafla.
Oh.
Au hata kwenye madaraja marefu. Nikiwa kwenye madaraja marefu hivi naogopa sana. Nilivyokuwa mdogo, nilikuwa sipiti. Nikiona daraja refu lazima hata ni bora nipite njia ya mbali kuliko nipite kwenye daraja refu. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakiogopa sana.
Basi imekuwa vizuri sana kuwa na wewe.
Nashukuru sana.
Asante sana, hongera sana.
Asante sana Esther.
Ndugu watazamaji, tunashukuru kwa kuwa nasi na hadi wakati mwingine, kwaherini.